Kwa majina yangu naitwa Eric Bubelwa, ni katibu mtendaji wa kikundi kinaitwa Tusumuke. Tusumuke tunafanya ufugaji wa kuku, tunazalisha vifaranga aina zote, lakini tunatoa elimu ya ufugaji kwa sababu ya utaalamu tulionao kwa vitendo zaidi. Lakini huduma nyingine tunayoitoa, tunazalisha, tunatengeneza cages na tunatengeneza mifumo mizuri ya kunywesha kuku wetu maji bila changamoto yoyote ile. Kitu ambacho tunakifanya sisi kama Tusumuke, tunawasaidia wazalishaji, wafugaji na wajasiriamali wadogo kuyapenda mazingira ya ufugaji na kuwa katika mazingira ambayo yanakubalika na yanaweza yakamsaidia mtu mwenye kipato kidogo cha chini kabisa. Kwa hiyo kitu tunachokifanya kwenye maonyesho haya, tunaonesha breed zote za kuku ambao tunawatoa, lakini kingine kikubwa zaidi tuna display cage ambayo tumeitengeneza sisi wenyewe na ina uwezo wa kufanya kuweka kuku 600 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo inamsaidia yule hata mfugaji anayepanga anaweza kufanya ufugaji katika eneo dogo ambalo anaishi yeye mwenyewe. Lakini zaidi tunaweza tukatengeneza vifaa vingine ambavyo vinamsaidia na ni gharama ndogo kabisa, ambayo tunataka tufanye vile ili tuwaondoe watu wetu katika gharama za ufugaji na wasiogope kufuga kwa sababu ya mifumo ya kibajeti, wanaweza kuyafanya katika mazingira ya kawaida kabisa. Aina ya kuku ambao tunawa display kwenye maonesho ya mwaka huu, hawa kuku wanaitwa kuchi. Ni kuku ambao tumefanya importation, tumewatoa Malawi. Tunalenga kuanza kuwazalisha wenyewe ili tuweze kupunguza gharama kubwa ambayo tunakutana nayo kwenye kuku. Lakini hawa vifaranga ni kuku weusi ambao tunawatoa Malawi pia, ambao mama zao ni hawa. Tumejaribu kufanya hivyo ili tuweze kuizalisha breed hii hapa ndani na tuweze kuanza kusupply sisi wenyewe, tuachane na habari ya kuingiza kuku kutoka nje. Lakini segment hii ni kuku chotara, tumecross breed ni kuroiler, kwa maana tunachukua mbegu ya kienyeji na chotara, tuna cross, tunapata kuku wa namna hii. Tumemfanyia utafiti, anaweza kuresist kwenye magonjwa, kwa hiyo tuna uhakika mazingira yetu ya ufugaji anaweza akafanya vizuri zaidi. Lakini segment ya mwisho ni chotara aina ya nyama, kwa maana ya kwamba watatusaidia kuwasaidia wale wajasiriamali wanaofanya ufugaji kwa maana ya kuzalisha kuku nyama na kwenda kwenye maeneo ya biashara. Kwa hiyo breed tulionayo ni aina tatu: kuku wanaotoka nje ambao tuna dhamira ya kuwazalisha ndani, lakini kuku wa kuroiler kwa maana kuku mayai watusaidie kufanya biashara ya mayai kwa wale wafugaji ambao wanalenga kufanya ufugaji wa mayai. Kwa ni breed ambazo tunazizalisha sisi wenyewe na ni kuku ambao tumeufanyia utafiti, wana resist kuhusu magonjwa. Hakuna sababu sasa ya wafugaji wetu kuendelea kuogopa kufanya ufugaji wa namna, kwa sababu mazingira yote ya ufugaji na consumption ya vyakula yote imesimamiwa vizuri na wanaweza wakamudu mazingira yetu. Na sehemu zote hizi mbili kuna mashine kubwa tu ambazo zinazalisha vifaranga vyetu. Kwa unaweza ukaenda katika moja ya maeneo yetu haya mawili ukapata huduma zetu bila changamoto yoyote. Tunalea wajasiriamali katika mazingira yoyote yale. Lakini nje ya Dodoma tuna uwezo wa kumhudumia mtu, kwa maana tuna makampuni na tuna mifumo ya usafiri ambayo inaruhusu sisi kuwapatia huduma hizo za kutuma vifaranga na kuwafikia wataalamu wetu, kwa maana kuwahudumia katika mfumo wa kibiashara. Kwa ni mazingira ambayo tunaamini sisi sehemu yoyote mtu aliko tuna uwezo wa kumhudumia bila shida yoyote. Karibuni sana.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.